Mimi ni kweli lakini niliolewa na kakako. Ila sikuwa nikimpenda. Najikuta tu kukupenda wewe.
Hivi shemeji yangu, unashindwa kujiheshimu japo kidogo tu, kidogo tu. Kwa unataka kunichunganisha na kakangu sio?
Nakupenda.
Nisikilize Shem. Namheshimu sana kakaangu. Alikuwa na kuheshimu pia. Lakini kwenye hili nimekuvua vyeo vyote. Kuanzia leo mimi sio shemeji yako tena. Na kwenye hili lazima kaka ajue. Lazima wachike.
Kitambo uende kumuelezea, nitakuwa nimeshammezesha sumu kitambo. Utajuta kulikataa penzi langu.
Kwa sasa barua ya posa ishaletwa na kilichobaki ni kumwozesha dadangu kipenzi, na lengo langu lililobaki ni kumwona dadangu akiolewa kwa heshima. Na kwa kuwa wazazi walituachia mali, sina budi kumfanyia bonga moja la harusi litakaloacha historia.
Matembezi alikuwa marefu ne.
Heri ingekuwa matembezi. Lakini nilichopatana nacho huko nahisi kama ni ndoto yani.
Kivipi?
Ile swala ambalo tulikuwa tukijiuliza kuhusiana na shemeji, leo fumbo limejifumbua.
Kwa alikuwa anamaanisha nini?
Na nitaka kimapenzi.
Msubiri. Na ukamjibu nini?
Mimi nimemchana ukweli. Nimemchana ukweli. Nimemwambia kuwa siwezi kufanya upumbavu kama huo. Na nikamwambia pia lazima kaka ajue.
Alapo umebananga blaza. Kwa nini usingemkubalia tu akaisha?
Tumkubalie. Kweli uko sawa kabisa kiakili, uko sawa? Sasa imagine wewe ni kakangu, afu ugundue kuwa mimi naendelea na shemeji, utajisikiaje?
Kweli inauma sana. Ila anachojaribu kumaanisha kuhusu kwenda kumwambia kakako. Kumbuka yule ni bwanake na yule hatakubali kuaibika. Kwa hiyo atafanya jambo lolote ili kujinusuru. Na hapo wewe ndio ambao utaingia katika matatizo. Kumbuka uamuzi mzuri ni ule uamuzi mgumu ambao utakuweka mahali pazuri mbeleni. Na uamuzi rahisi ni uamuzi ambao utakuweka mahali pabaya.
Mke wangu nini?
Mama, nieleze umepatwa na nini? Maana nashindwa kuelewa.
Zemo mume wangu
Zemo amefanya nini?
amejaribu kunibaka, ila nashukuru akatokea kijana na kunisaidia.
Zemo huyu hapo nafahamu mimi?
Ndiyo mume wangu.
Zemo ananitafuta nini mimi? Ananitafuta nini? Ila ni sawa. Ameanzisha, mimi nitamalizia. Twende ndani mke wangu. Nitajua nini cha kufanya.
Hii video nitamani ni post, lakini nikiangalia kwa jicho la tatu naona kama na kitu ndani. Ngoja kwanza nisikilize kama itatokea nini. Kama post.
Tulia. Yule ni mdogo wako, utamuumiza. Tulia chini.
Mimi najua lenu ni moja. Sasa nawaambiaje? Mmevalia nguo, mtaoga hadharani tena peupe pe.
Sikupendi Zemo, sikupendi. Nakuchukia sana wewe mwanaume. Sikupendi.
Dada.
Sikupendi Zemo.
Dada.
Dada, mbona usiku huu umekuja kuketi hapa sasa?
Nakuchukia Zemo, nakuchukia. Nakuchukia sana wewe mwanaume.
Pole sana dadangu, najua inauma kwa hii hali iliyojitokeza, ila inapaswa uvumilie, maana ile ni hali tu inaweza kumkumba binadamu yeyote yule. Kwa hiyo pasi kumlaumu.
Lakini kaka, kwa nini anifanyie hivi? Namchukia, simpendi huyu mwanaume, namchukia.
Hapana, usiseme hivyo, kwani hujui ni kitu gani kilichompelekea mpaka kufanya hivyo. Kwa hiyo twende nyumbani dadangu.
Zemo, naomba tukae chini tutulie ili tujue jinsi gani ya kulitatua hili tatizo.
Hapo ukisema kufanya kiustaarabu kama unavyotaka wewe, wataniona mimi mjinga na bado mimi ndio nitaonekana niko na makosa.
Lakini kumbuka, ukifanya kwa hasira bado utakuingiza kwenye matatizo zaidi, maana siku zote hasira haizai wema.
Hapa hata nifanyeje, bado vita vitazuka tu. Sasa kama ni vita, watanikuta ulingoni. Huyu mwanamke lazima ajue kuwa kuna watu wengine sio wa kuchezea.
Afadhali nimekukuta.
Nipishe.
Singi,